Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika kipindi chetu kizuri cha Morning Glory. Tunaanza na Bwana na tunatembea naye Bwana katika siku nzima ya leo. Kabla sijaendelea sana, nijitambulishe kwako. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Joseph Ruchagula Misungwi, ni assistant pastor katika kanisa la ZICC. Asubuhi ya leo niko hapa kushirikiana na wewe maneno machache sana, alafu tutakuwa na muda mzuri wa kuomba. Ni vizuri kuanza na Bwana katika siku yako unapoamka. Ni vizuri kuanza na Bwana ili ya kwamba Mungu atembee na wewe katika hiyo siku ambayo amekupa. Asubuhi ya leo niko na neno moja zuri sana ambalo litakuchukua wewe kutoka hapo ulipo mpaka kukupeleka kiwango kingine ambacho Mungu hasa anatamani akupeleke kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nataka nishirikiane na wewe maneno machache sana kutoka katika kitabu cha Luka sura ile ya 12 na ule mstari wa 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ya 12 na ule mstari wa 40. Biblia yetu inatuambia maneno machache katika kitabu kile cha Luka. Luka akiwa anafundisha hasa alikuwa akizungumzia habari za mambo ya kukesha na kuomba katika kuanzia mstari wa 35 mpaka mstari ule wa 40 anazungumzia habari za kukesha. Lakini ngoja tuzungumze kidogo katika habari za imani. Wakati mwingine umewahi kujiuliza maswali machache kwamba hivi imani hasa ni kitu gani? Imani hasa ni nini? Lakini ngoja tusome hili andiko, zani tutaongeza na maandiko mengine ambayo yapo. Soma katika mstari wa 39. Biblia inasema, lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingali acha nyumba yake kuvunjwa. Mstari wa 40 unasema, nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiozani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Kwa nini nimesoma maandiko haya? Maandiko haya nimeyasoma kwako kwa ajili ya kukuweka attention, kwa sababu tunahitajika kujiandaa na tunahitajika kuwa tayari wakati wote. Bwana Yesu mahali pengine anasema kesheni, maana hamjui siku wala saa ambayo mwana wa Adamu atakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukirudi katika maandiko haya tunaangalia katika kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 11. Waebrania sura ya 11. Kuna maneno pale yamezungumzwa yanayohusu imani. Mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Aliposema Bwana Yesu katika mstari wa 40 anasema kwamba nanyi jiwekeeni tayari kwa kuwa saa msiozani mwana wa Adamu yuaja. Kwa hiyo ndugu, tunatakiwa kuelewa ya kwamba duniani sisi ni wapitaji, na katika upitaji wetu tunapaswa hasa kuishi maisha ambayo yanayoeleweka katika Mungu. Zeni tukieleweka vizuri katika Mungu, Wanadamu ni rahisi sana kutuelewa kwa sababu maisha yetu yatakuwa yako sahihi. Tunapojifunza habari za misingi ya imani na wokovu wetu, ni lazima tugundue mambo ya msingi ambayo yamezungumzwa hasa katika kitabu cha Waebrania, ambapo anazungumza anasema, basi imani ni kuwa na hakika. Hakika ni nini? Hakika ya kwamba ni kweli ambacho tunakiamini, ni kweli ambacho kimezungumzwa. Anaposema kuwa na hakika, yani hakika ya mambo yasiyoonekana, sawa, ambayo tunayatarajia lakini hayapo, ila tunayatarajia kwamba yapo. Kwa maana hiyo sasa anatuambia kwamba ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unajua imani, wakati mwingine mtu ukimwambia una imani anaweza asikuelewe, lakini ukimwonyesha matendo ya imani yako jinsi yalivyo, mtu anajifunza kitu, anaelewa kwamba kumbe imani ni kufanya vitu vya namna hii. Kwa mfano, mimi ni mchungaji na ni Mkristo, sawa? Nisipofanya matendo ya Biblia ambayo Biblia inaelekeza, ambayo Biblia hiyo ni neno la Mungu, kwa kweli hataweza mtu kunielewa kwamba mimi ni Mkristo wa namna gani. Lakini nikifuata yale maelekezo na amri ambazo Mungu anazitaja katika neno lake, ninaonyesha matendo yangu ya Ukristo wangu. Kwa hiyo wote tuliookoka tunao wajibu wa kufanya kile ambacho Mungu ametuamrisha. Ndugu yangu katika Kristo, karibu tujifunze na somo hili ambalo ni msingi ya wokovu na imani. Pia tutaangalia baadhi ya faida za imani. Labda tunaweza kujiuliza, imani ni nini? Tumesoma katika Waebrania 11 mstari wa kwanza. Tumeona basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yanayoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa na imani tunatakiwa kuwa watu wa namna gani? Tunatakiwa kuwa watu wa matendo mema. Bwana Yesu anatuagiza kwamba iweni na amani katika kile chochote ambacho tunakifanya tukiwa ndani ya Kristo Yesu. Tunatakiwa kuwa na imani. Kwa hiyo chochote, hata ukiwa unafanya kama huna imani, wewe utakuwa unakwenda bure, kwa sababu hauna uhakika na kile unachokifanya. Leo hii watu wanaingia kwenye mambo lakini hawajengi misuli ya imani. Wakati mwingine wanajikuta wanafeli kwa sababu amelifanya jambo hilo pasipokuwa na imani. Popote ukipita, hata usipokuwa na imani, popote ukipita unaweza ukajikuta unatishwa na vitu ambavyo. Ngoja nikuchekeshe kitu kimoja. Siku moja mtu mmoja alikuwa anapita mahali ambapo palikuwa panatisha kidogo, lakini akili yake na mawazo yake yalikuwa yamejaa hofu sana. Kwa hiyo alipopita maeneo yale, alipofika eneo ambalo linampa mashaka, akasikia kelele fulani zimepiga kwenye vichaka. Sasa ule woga wa kwamba sasa hili eneo nimetaka kupata shida, alikimbia. Alipokimbia alienda akaumia. Kwa sababu gani? Ameingia pale na kutembea pale kwa mashaka na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo ambalo ni la kujiuliza, lakini tukiwa na imani, chochote tunaweza kukifanya na kikafanikiwa, kwa sababu tuna imani na kile tunachofanya. Bwana Yesu alipotuambia amini amini tu ya kwamba chochote mkiomba kwa jina langu kitafanyika, kwa sababu yeye ni Mungu, hasemi uongo. Yeye ahadi zake ni za kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja twende mbele kidogo. Hebu tuangalie zile faida za kuwa na imani. Jambo la kwanza ambalo linaweza likawa faida kwako unapokuwa na imani. Ukisoma katika kitabu cha Marko sura ile ya 9 na ule mstari wa 23. Marko sura ya 9 mstari wa 23, Biblia inazungumza mambo yafuatayo. Unasema, Yesu akawaambia, ikiwezekana yote. Yesu akawaambia ikiwezekana, ama anatumia neno ukiweza, yote yawezekana kama umeamini. Haya ni maneno ambayo aliyaongea mtu aliyekuwa na imani, na alimwambia Yesu ya kwamba Bwana, ukiamua inawezekana. Ukiamua inawezekana. Anazungumza hayo akiwa na uhakika ya kwamba lile alilolizungumza. Inasema, ukisoma mstari wa 22 anasema, na mara nyingi ametupwa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na tutasaidia. Unaona? Yesu akamwambia ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Mimi nakwambia asubuhi ya leo, alfajiri ya leo, ukiweza kuamini ya kwamba kila unachokifanya inawezekana, Mungu anakwenda kukupeleka kwenye viwango vingine. Mungu anakwenda kukupeleka kwenye ile hatima yako ambayo Mungu amekuwekea. Ni wajibu wako kuamini. Mtu huyu anazungumziwa hapa alikuwa na mtoto wake aliyekuwa akitupwa na mapepo ya kifafa, yanamwangusha kwenye moto, wakati mwingine yanamwangusha kwenye maji ili yamwangamize. Lakini tunaona huyu mtu aliyekwenda mbele za Bwana akamwambia, akamsimulia. Ukisoma hii sura utaona jinsi anavyomsimulia. Unaona? Anamsimulia, anasema akamuuliza baadaye amepatwa na haya tangu lini? Bwana Yesu alikuwa anauliza, anataka kujua chanzo. Ndipo anaposimulia ni mara nyingi ametupwa katika moto na katika maji. Yesu alikuwa anatamani kujua background ya tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nirudi hapo kidogo, nizungumze hapo kwa habari ya uponyaji. Watu wengi leo wanatafuta uponyaji sana, na wengi wanakwenda kila mahali wakitafuta uponyaji. Wengine wanaenda mahospitalini, wanashindwa mahospitalini, wanaenda kwa waganga, waganga nao wanashindwa, wanafika wakati mwingine wanasalenda, wanakwenda makanisani, wanakwenda kutafuta uponyaji. Hayo yote ni matendo ya imani. Lakini kusema kweli, Mungu aliyetuumba amemkusudia mwanadamu kuwa na imani inayoleta matokeo. Imani inayoleta matokeo ni pale tunapomwamini Kristo, na ndio maana Kristo kwenye Biblia ukisoma anasema kwamba ombeni lolote kwa jina langu, naye Baba atatenda. Kwa hiyo tunapoomba kwa jina la Yesu, haijalishi umeteseka kwa muda wa kipindi gani, haijalishi umepitia changamoto za aina gani, lakini yupo Yesu anayeponya, yupo Yesu anayeweka huru, yupo Yesu anayekutoa kwenye majanga na kukuinua na kukupeleka kwenye viwango vya juu sana. Ni pale tu utakapomwamini ya kwamba yeye yupo na hufanya wakati wa majira yake. Tunapojifunza hapa, ni lazima tuelewe ya kwamba uponyaji upo katika Mungu, haupo katika vitu. Watu wengi wanafanya vitu vingi sana. Wengine wanakwenda aidha anakwenda kwa wale wanaowamwagia maji watu, wengine wanakwenda kwa wale wanaowakanyagisha mafuta ili mradi apate kupona. Lakini nikwambie kwamba unataka uponyaji wa kweli ambao unaweza ukachukua muda na maisha yako yote unayoishi hapa duniani, utafute uponyaji huo katika Mungu peke yake. Usitafute vitu vinavyoasisiwa kuwa kwamba vinasababisha uponyaji. Lakini nikwambie kwamba tukimuomba kwa jina lake, yeye amesema ataponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninakutamkia neno la imani katika changamoto unayoipitia. Natamka uponyaji, natamka kufunguliwa, natamka kuinuliwa kwenye maisha yako. Hata zile kazi unazozifanya, Mungu akaziinue na akazipe matokeo ya faida kila ambacho unakifanya, na Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida namba moja, Mungu hutupa uponyaji. Anapotupa uponyaji, anatubariki, anatupatia na ushindi wa changamoto zetu tunazozipitia. Nikwambie kitu kimoja, nimepitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yangu, lakini nilipogundua ya kwamba yupo Mungu anayeondoa changamoto, nilipoelewa hivyo, nikasema nitamfuata Kristo kwenye maisha yangu yote, nitamkiri yeye na nitamwamini yeye. Nikwambie ya kwamba mpaka leo sijawahi kujuta. Inawezekana unapita kwenye changamoto nyingi, lakini hujawahi kupata msaada wa karibu. Mungu ni msaada wako wa karibu. Mungu hawezi kukuacha, hata kama ndugu watakuacha, hata kama jamaa watakuacha, marafiki watakuacha, yupo Kristo Yesu anayekuchukua wewe katika hali ya mateso na kukupeleka kwenye matokeo mazuri na yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo ikawe ni asubuhi yako ya baraka, ikawe ni asubuhi yako ya kuanza vizuri na Mungu, ikawe ni asubuhi yako ya mabadiliko. Unaweza ukasema, mchungaji, mimi nitabadilikaje? Nitaifuataje hiyo imani? Nikwambie ya kwamba ni kitu rahisi sana. Asubuhi ya leo nataka nikwambie ya kwamba Yesu yupo hapo ulipoketi. Yesu yupo, anataka kukusaidia. Yesu anataka kukuinua. Jitie nguvu, mwamini sasa ya kwamba yeye anakwenda kuniponya, anakwenda kuniweka huru. Mwamini sasa, naye yuko tayari kutenda kile ambacho unakitamani kwenye maisha yako. Unaumwa, umelala kwa muda mrefu. Unateseka, umelala kwa muda mrefu. Umetibiwa kwa muda mrefu. Umefanyiwa utabibu kwa muda mrefu. Umetembea kule na kule kutafuta biashara zako zitakwendaje. Umetembea kule na kule kutafuta namna gani utapata mpenyo wa kimaisha. Nikwambia kwamba ukimwamini Yesu Kristo leo, Ukimwamini Yesu Kristo leo, Yesu yuko tayari kukuinua na kukupeleka kwenye viwango vya mafanikio. Yuko tayari kukuponya na kukunyanyua kwenye kitanda ulichokilalia. Yuko tayari kukuponya na kukuweka huru uondokane na ile shida inayokutesa kwa muda mrefu. Amini asubuhi ya leo. Amini asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo ni ya kwako. Asubuhi ya leo ni ya kwako. Mungu anatamani kukutokea. Mungu anatamani kukutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa ninafundisha kwenye redio. Nilipokuwa nafundisha kwenye redio, kuna mtu mmoja alikuwa ananisikiliza. Macho yake yalikuwa hayaoni. Aliponipigia simu akasema, mchungaji, nina muda mrefu sioni. Macho yangu yametia ukungu, sioni. Nimeenda hospitali, nimeambiwa presha yangu imehamia kwenye macho. Amepata presha ya macho. Nikwambie ya kwamba nikamweleza habari za imani, akanielewa. Nilipoomba naye, nikaomba naye kwa simu, nakwambia kwamba pepo wachafu walimuondoka na yule mtu akapata kuona. Mpaka leo anaona. Nikwambia kwamba Mungu hashindwi kukuponya wewe pale ulipolala. Usiliangalie tatizo lako na kuliona kwamba ni kubwa sana, lakini yupo Mungu anayefungua hata yale yaliyoshindikana. Yupo Mungu anayefungua kila jambo ambalo linamsibu mwanadamu. Ninasema ukweli ya kwamba Mungu pekee ndiye anayeweza kukutoa kwenye jaribu lako. Mungu pekee ndiye anayeweza kukuondoa kwenye changamoto unazozipitia. Mungu pekee ndiye anayeweza kukuhamisha kwenye mateso na kukuingiza kwenye furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kukuombea. Natamani nikuombee ili ya kwamba Mungu akafanye kitu kwenye maisha yako. Lakini kabla sijakuombea, nataka nikwambie kwamba unaweza ukatutafuta na sisi tupo tayari kumsaidia mtu mwenye uhitaji. Biblia inasema tumepewa bure, tunatoa bure. Sihitaji kukuombea ili unipatie chochote. Hapana, sijaitwa na Mungu kufanya vitu kama hivyo. Nipigie simu, niambie kile kinachokusibu. Mimi nitakuwa na muda na wewe wa kuomba pamoja na wewe. Labda unaweza kusema namba yangu ni ipi? Namba inapita hapo kwenye screen yako. Ni 0773 90 91 20. Hiyo nipigie simu, nitaongea na wewe na nitakuelekeza vitu vya kufanya. Lakini kuna namba nyingine hapo inapita, hiyo tuma message na utahudumiwa na utajibiwa. Na Mungu akubariki sana ukifanya hivyo. Lakini usiache kutufuatilia katika vipindi vyetu vyote vya Joy Gospel, katika kipindi hiki cha Morning Glory. Mungu ana makusudi na wewe. Fanya hivyo kila siku na Mungu atakubadilisha, na Bwana atakwenda kukupatia kila ambacho una hamu nacho kwenye maisha yako. Hautaacha kutokewa na jambo zuri ambalo Mungu atakwenda kukutendea. Nataka nikuombee sasa, na kama uko hapo hujaokoka, naomba ufuatilishe sala hii, na Mungu anayeponya yuko tayari kuponya na kukuweka huru. Hebu nifuatishe maneno haya nitakayozungumza. Fumba macho. Kama uko kwenye maeneo ambayo sio mazuri, nikuombe uondoe vitu ambavyo vyenye ncha ambavyo vinaweza kukuletea shida, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu itashuka hapo ulipo. Kuna nguvu ya Mungu itashuka kwa namna yake tofauti, inaweza ikakutupa chini, lakini nakwambia tengeneza mazingira yako ili ya kwamba tuombe pamoja. Fumba macho kwa imani, sema Bwana Yesu. Fatisha, sema tena, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo. Mimi nimejiona ya kuwa nina makosa mbele zako Bwana. Asubuhi ya leo nimesikia neno lako ya kwamba unaponya, ya kwamba unaokoa, ya kwamba unabariki.
Ya kwamba unalinda. Bwana Yesu, naomba unisamehe makosa yangu yote niliyokukosea, ninayoyakumbuka na ambayo siyakumbuki. Nisamehe e Bwana. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima, na mimi nikawe miongoni mwa watakao kulaki mawinguni. Asante Yesu kwa kunisamehe. Nipe Roho wako aniongoze kanisani, nami nikawe mtu mwema, katika jina la Baba na jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa kama umeokoka, nataka nikuombee, lakini zingatia mambo ya msingi ya kwamba unatakiwa kwenda kanisani lile lililo karibu na wewe, kwa watu waliookoka. Uliza kanisa la Wapentekoste liko wapi? Kanisa la watu wanaoamini wokovu liko wapi? Nenda ukasali hapo na Mungu atakutokea katika eneo hilo utakalokwenda. Acha nikuombee. Kama unaumwa, hebu weka mkono wako sehemu ambayo unaumwa. Na kama unaumwa kila mwili, kila mahali, weka mkono wako kifuani na mimi nitaomba, na Mungu anakwenda kufanya hilo ambalo analokwenda kulifanya. Lakini wewe uliyeokoka, twende tukaombe wote pamoja. Na wewe unayo matatizo mengine na shida ambazo zipo kwenye maisha yako, hebu twende tukaombe pamoja na Mungu atakwenda kufanya jambo kwenye maisha yako. Tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninamweka mikononi mwako mtumishi wako huyu ambaye amesikia neno hili la wokovu, amesikia neno hili la imani. Kuanzia asubuhi ya leo, ninatamka baraka kwenye maisha yake, ninatamka neema kwenye maisha yake, ninatamka uzima kwenye maisha yake. Kila jambo linalomtesa ninaliapisha kwa jina la Yesu, ninaliondoa kwa jina la Yesu. Mungu, onekana juu ya maisha yake, mtendee yale ambayo Bwana anatamani kuyaona kwenye maisha yake. Bwana ukamwokoe, Bwana ukamponye, mponye na ugonjwa wake, mponye na maroho yote mabaya, mponye kwa jina la Yesu. Nguvu yako Bwana ikashuke mahali pale alipo, ikamhudumie katika jina la Yesu. Ninaharibu kila aina ya mapepo na nyamikera na kila maroho mabaya yanayofuatilia maisha yake, yanayofuatilia afya yake, yanayofuatilia biashara yake, yanayofuatilia kila kazi anayoifanya. Ninayaapisha kwa jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji juu ya maisha yake, ninaachilia kubarikiwa, ninaachilia neema, neema ya wokovu, neema ya uzima, neema ya raha kwenye maisha yake, neema ya baraka kwenye maisha yake. Bariki kazi zake, bariki maisha yake, bariki familia yake, bariki kila anachokifanya kikapate kibali mbele zako Bwana, akapate muda wa kukutukuza na kukuinua wewe katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mponyaji, na sasa ninaamini umekwenda kuponya na umerehemu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Ninaamini ya kwamba Bwana amekuhudumia, na kama Bwana amekuhudumia, usisite kunipigia simu kwa namba niliyokutajia 0773 90 91 20, na Mungu atakubariki. Iangalie vizuri kwenye kioo, inapita kwenye TV yako hapo inapita, na Mungu atakubariki. Ninaitwa Mchungaji Joseph Luchagula Misungwi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Zanzibar, Kariakoo, na Mungu akubariki sana. Amen. Tukutane tena siku nyingine na Mungu atakwenda kukuonekania. Usiache kufuatilia vipindi vyetu vya Morning Glory, vina thamani sana, vinakufanya uingie siku ukiwa na amani na baraka tele za Mungu. Mungu akubariki sana. Tuonane siku inayofuata.